Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, falaqad faza al-muttaqun. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzilihi: wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, wal 'asr innal insana lafi khusr, na hapa kwa zama, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Illa alladhina amanu wa 'amilu salihat, isipokuwa walioamini na wakafanya matendo mema. Watawasau bilhaqi, na wakahusiana kufanya ya haki. Watawasau bisabr, na wakahusiana kusubiri. Hii ni sura kubwa mno. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa kwake ameapa kwa zama, na zama ni sehemu katika maisha ya mwanadamu, na maisha ya mwanadamu ni kitu ambacho atakwenda kuuliziwa kesho Kiyama. Cha ajabu ni kwamba kuna watu hawana habari na hali hii ya kesho yaumul Kiyama. Maudhui yetu ya leo kwa aya ambayo tumeisoma au hapo tulipoanza mwanzo, wal asr, na apa kwa zama, na apa kwa wakati, inatuambia acha athari kabla hujaondoka duniani. Acha athari kabla hujaondoka duniani. Hii ni maudhui kubwa sana ambayo yafaa ikae katika akili ya mwanadamu kwamba yeye atakikana aache athari katika dunia hii. Wallahi, sisi tunaishi katika hii dunia, kuna wanaotamani lao na wao watakuja tena waipate fursa kama hii. Huko waliko watamani lau watakuja tena. Ya lait tungekuwa twajua ile thamani na kiwango cha matamanio yao wanayotamani lau wataipata tena fursa kama hii. Ndipo asema mmoja katika washairi, walau anna idha mutna turikna lakana almautu rahatun kulli hayy, lao ingekuwa sisi tukifa tutaachiliwa moja kwa moja, ingekuwa mauti ni raha ya kila mmoja. Walakinna idha mutna bu'ithna wa nus'al ba'da dha an kulli shay'in. Walakinna, lakini sisi, Buithna, tutafufuliwa. Wanusalu ba'daha, na tutaulizwa baada ya hapo, an kulli shay'in, kuhusu kila kitu. Twaulizwa kuhusu kila kitu cha wapi? Cha katika maisha haya ya dunia tuliyoyaishi. Umeacha athari gani katika dunia? Hasana, nzuri, am sayia, ama mbaya? Ndilo la kuulizwa. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake tukufu, hadithi ambayo ni maarufu kwetu sisi sote, yasomwa mara nyingi na wengi wameihifadhi. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adama, pindi afapo mwanadamu, inqataa amaluhu, hukatika amali yake, illa min thalath, isipokuwa amali tatu: sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmin yuntafau bihi, au elimu ambayo hupatikana manufaa kwa elimu hiyo, au waladin salihi, au kijana mwema, yad'u lahu, anayemuombea dua yeye. Hadha hadithun, hii ni hadithi tubki, huliza. Hadithi hii lau waipeleleza utaikuta inakuliza, inaliza sana. Walakinahu, lakini hadithi hii pamoja na kuliza kwake, tunashitu lilamali, inampa mtu nishati ya kufanya amali. Ukiangalia inakuliza, lakini ukiangalia kwa upande wa pili inakupa nishati ya kufanya amali. Idha mata ibnu adama inqataa amaluhu, afapo mwanadamu hukatika matendo yake. Yanqatiu majiuka ila almasjid, wewe leo utakufa hivi leo, kule kuja kwako msikitini kushakatika, huji tena, labda uletwe. Wewe ukafa hivi leo, kule kuchekesha watu huchekeshi tena. Wewe lau wafa leo, kule kuwapa watu vitu huwapi tena. Yani yanakatika matendo yako yote, illa min thalathi, isipokuwa matendo aina tatu: sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Mtume akuregesha katika athar, sadaka yenye kuendelea, yani uache athari ambapo wewe inqataa anfasuka fi hadhihi dunya, pumzi zako ziwe zimekatika katika hii dunia, wayastamiru a'maluka, na zinaendelea amali zako. Alipokwambia sadaqatin jaria, akufahamisha kuwa wewe utakwenda, pumzi zako zitakwenda, mambo yako yale ambayo ya kawaida yote yamefungika, lakini unapofanya sadaqatin jaria zitakuweko amali za athari yako ulizoziacha zinaendelea. Au ilmin yuntafau bihi, au elimu itakayoleta manufaa ambayo umemfundisha mtu, ulichomfundisha Akawa afaidika na walimwengu wanafaidika. Hilo litakuwa ni moja pia linaloendelea wakati wewe pumzi zako zimekatika. Au waladin salihin, au kijana mwema, yad'u lahu, atakayemwombea yeye dua. Wacha tusonge mbele kisha tuje tuyachanganye pamoja, ili uone thamani ya kuwa wewe hufai kupoteza chansi kama hii ya kuacha athari katika hii dunia kabla hujaondoka katika hii dunia. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min ahadin, hakuna yoyote, hamna katika yoyote, yamutu, atakayekufa, illa nadima, isipokuwa atajuta. Allahu akbar. Hakuna yoyote katika watakaokufa isipokuwa atajuta. Kwa hivyo sote tukifa tutakuwa twajuta. Kivipi? Qalu, wakasema masahaba, wama nadamatuhu, ewe Mtume, tueleze majuto yake ni yapi huyu mwenye kujuta? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa in kana muhsina, ikiwa huyu yeye ni mwema, nadima alla yakuna qad zada, atajuta kwa nini hakuwa ni katika walozidisha kwa mema aliyoyatenda. Ajuta, amekufa mwema na anaona matendo mema, lakini ajuta kwa nini hakuzidisha katika ule wema. Wa in kana musia, na ikiwa yeye ni mbaya, nadima, atajuta alla yakuna kad naza, atajuta kwa nini yeye hakuwa ni mwenye kujing'oa katika ule ubaya. Haya ni majuto kwa viumbe aina mbili, kiumbe mwema na kiumbe mbaya. Mwema anapolipwa mema yake aona nilifanya dogo, thamani niliyoipata ni ya lait ningelizidisha. Umechimba kisima kimoja, watu wakanywa maji, kesho ukaenda kuona thawabu zake, wasema ya lait, na nafasi niliko nayo ya kuchimba visima 10, kwa nini sikuchimba? Umesaidia yatima mmoja, maskini mmoja, mjane mmoja, mtoto atakaye kusoma mmoja, au kusomesha mtoto mmoja, kesho ukenda ukaona thamani ya thawabu ulizozipata, ukasema ya laiti nilikuwa na nafasi ya watoto 10, na kwa nini nilifanya kwa mmoja ikiwa malipo ni haya? Umetoa wakfu ima kwa msikiti au kwa jengo lingine lolote, kesho ndio ukaone thamani ya thawabu ya lile ulilolifanya, ya wakfu ule uliotoa, useme nilikuwa na nafasi ya wakfu 10, mbona mimi nilitoa moja, leo ninayapata haya. Ma min ahadi yamut, hakuna yoyote atakayekufa illa nadima, isipokuwa atajuta. Patiliza fursa ulionayo, patiliza fursa ulionayo. Hakuna hakika hata mmoja kati yangu mimi na nyinyi ambaye atatoka hapa baada ya sala arudi nyumbani. Nani mwenye hakika? Hakuna hata mmoja mwenye hakika ya kuwa atatoka hapa baada ya sala arudi nyumbani mzima. Na unayo fursa ya kulifanya jambo kabla ya kutoka hapa kwenda nyumbani.
Ukaipoteza fursa hiyo. Lau wakata roho utakujaona baadaye, nilikuwa na nafasi ya kulifanya hili, niliipoteza hii fursa. Wa umma vidole. Na Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa mwenye kujuta. Wa khaibata, mmoja katika wanavyoni asema ni hasara na kutoka patupu kulioje. Lirajulin, kwa mtu ambaye atakufa, lirajulin mata wa matat a'maluhu, ni kutoka patupu palioje kwa mtu ambaye atakufa kwa kifo chake tu amali zake zikawa zimekoma. Yani huna amali nyingine inayoendelea baada ya kuondoka duniani. Ni hasara kubwa, kwa sababu maisha hujui wewe katika barzakh huenda kuishi kwa muda gani. Nani anayejua? Sasa wewe uko katika barzakh vile vile tu, siku ilipokatika sala yako, siku ilipomalizika somo yako, siku ilipomalizika Qurani yako uliyosoma, ni ile ile, hakuna kingine kinachokuletea kule. Utakaa muda gani hujui. Watu waongeza nini, wewe umbakiwa na matamanio tu. Usipoteze fursa, usikubali kuondoka duniani bila ya kuacha ambacho kitaendeleza kukuingizia mema yako na kukufanyia mizani yako iwe nzito ukiwa kaburini mwako na kesho yaumul qiyama uonyeshe mambo kama yale. Watuba, asema huyu mwanachuoni, na ni furaha na pongezi. Thumma tuba, kisha furaha na pongezi, lirajulin, kwa mtu amila, alofanya amali, lima ba'da almaut, kwa kile ambacho kitamletea baada ya mauti yake iliyomletea kheri. Watazawada lidari alakhira, na akajiandaa kwa kuzidisha amali kwa nyumba ya akhira. Fajaatuhu al-a'malu saliha bila inqita, kisha zikawa amali njema za mjia yeye yuko kaburini mwake bila ya kukatika. Yauma an mata ila an bu'itha, kuanzia siku aliyokufa akitiwa kaburini mwake mpaka siku atakayofufuliwa. Fatuba lahu, ni furaha na pongezi kwake. Ndipo ukaona hadithi nyingine maarufu kwa vijana na wazee walioifahamu, walifanyia kazi, hadithi ambayo twaisoma sote, yasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni alojifunza Qur'ani na akamfundisha mwenzake, yani akaifundisha hiyo Qur'ani. Waangalie walofahamu kuacha akiba baada ya kuondoka, kuacha athari baada ya kuwa wameondoka duniani. Mmoja katika tabiina asema kwa jina Abdurrahman As-Sulami, asema hadha alhadith, hadithi hii aq'adani fi maq'adi hadha, ilinikalisha mimi katika kikao changu hiki. Na hapo anazungumza akiwa msikitini, asema hadithi hii ilinikalisha mimi katika kikao changu hiki nilichokaa cha nini? Cha Qur'an. Imenifanya nikae kwa ajili ya Qur'an. Asema Abu Ishaq As-Sami'i asema aqra Abdurrahman, alisomesha Abdurrahman As-Sulami al-Qur'ana, Qur'ani, fil masjidi, msikitini, 40 sana, miaka 40 asomesha watu Qur'ani ndani ya msikiti kwa kufahamu maneno ya Mtume, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Amekuwa mbora kwa kufundisha, amekuwa mbora Kwa kuacha athari iliyo bora. Kam min at-tullab takharraju minhu, kam min at-tullab talaqaw minhu, ni watoto wangapi ambao wametoka wakihitimu kwake? Ni watoto wangapi, wanafunzi wangapi ambao wamepokea usomaji wa Qur'ani kutoka kwake? Alifahamu maneno kama haya ya kuwa mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'ani na akaisomesha. Fatuba lilqurra, furaha ni kwa wasomi wanaoisoma Qur'ani na kuisomesha Qur'ani, na wasihisi unyonge hata kama wana umaskini, wajue kwamba wanalolifanya ni bora. Watuba, na ni furaha na pongezi, liman yadhman, kwa yoyote atakayedhamini kumdhamini na kumsimamia na kumsaidia anayesimama kukaa kusomesha Qur'ani. Tuba lahu, ni furaha kwake. Usije ukamwona kwamba yeye ametajwa ni mwalimu amekaa kusoma Qur'ani, kwake ni furaha, amekuwa bora, ukaona basi utakwenda na yeye ubora tu. Hata wewe lako unaloweza ni kumnyoshea mkono, lako unaloweza ni kumlipia nyumba, lako unaloweza ni kuhakikisha yeye anakaa vyema, yuwala vyema. Mtu anayefanya hivi, wallahi fatuba laka, furaha na pongezi kwako wewe, utakuwa umejiwekea athari kabla hujaondoka. Abdurrahman asema maneno haya, hadithi hii ya maneno mafupi, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, jumla tatu imemweka msikitini miaka 40 wasomesha Qur'ani. Laysa najah, sio kufaulu tu, antamuta ala khairin faqat, wewe ukafa katika kheri ukaona basi kuna kufa ukasema fulani akufa kifo chema. Naam, kufa kifo chema haitoshi kuwa ni najaha ya peke yake. Najaha kubwa zaidi ambayo inatakikana kama wanavyosema wanavyoni, walakinna najaha an tamuta ala amalin salihin la yanqati. Najaha iliyo kubwa, kufaulu paliko pakubwa ni wewe ufe kwa amali njema ambayo inaendelea haikatiki. Wanajahu an tamuta anfasuka, na kufaulu pakubwa pia ni kufa pumzi zako na iendelee amali yako. Antamuta anfasuka, zife pumzi zako, wayabqa amaluka as-salih, na zibakie amali zako njema. Ndipo mshairi asema likulli nafsin wa in kanat ala wajhi, kila nafsi inayo iliyoandaliwa, japokuwa iko katika haraka kwa ajali ambayo imewekewa. Minalmaniyati, kutokana na mauti, a'malun tuqawiha, kuna amali ambayo inaitilia nguvu ile nafsi. Yani nafsi zote, hata kiwa kuna nyingine zitakufa haraka, lakini Mwenyezi Mungu ameziwekea amali, nafsi hiyo ikifanya itazitilia nguvu nafsi hizo, japokuwa zimeishi maisha mafupi. Nasema falmar'u yabsutu a'maran ila ajalin, mwanadamu hukundua umri mpaka katika ajali yake itakapomfikia. Wallahu yakhlifu ba'da almauti yasdiha, Mwenyezi Mungu huweka badali inayobakia nyuma inayomfaa au inayoifaa hiyo nafsi baadaye. Waweza kufa mdogo sana, kila mmoja asikitika, ameishi maisha mafupi sana, maskini, hakuwa na maisha maskini, lakini akawa yeye ndiye mwenye na maisha.
Nyinyi muloishi miaka 50 na 60 na 70 na 100 mukawa hamumfikii. Mfano, kuna kitabu hiki cha Riyadhus Salihin kinachosomwa kila msikiti, hujibidisha ukisomesha kitabu hiki, kwa sababu kitabu kizuri sana, kina mambo mengi mazuri. Aliyekitunga alizidisha miaka 30. Imamu Nawawi kafa mdogo, angalia kutoka kufa kwake na mpaka leo, ma min masjidin tajid hadha alkitab yudarras, hakuna msikiti ambao utakosa kitabu hiki kuwa hakifundishi. Amekufa miaka mingapi, lakini khairi zake zinafanyaje? Zinaendelea. Utrikil athara, acha athari mwenzangu, kabla rahili, kabla hujaondoka. Hajafa aliyeacha utajo mwema. Ma mata man taraka dhikran hasana, hajafa kimaana aliyeacha athari njema, yani utajo mwema. Wala hajafa aliyeacha elimu yenye manufaa, na vile vile wala hajafa ambaye lau atatajwa. Kuna baadhi ya watu wamekufa kitambo, lakini utaona kama kwamba hawajafa. Lau dhukira, lau atatajwa, tanazaatuhu al-ad'iya, dua za watu zitamnyang'anyia. Lima la taishu hakadha wa lima la naishu hakadha, kwa nini huishi hivi au kwa nini hatuishi hivi sisi? Lao tutaondoka katika dunia kisha tutajwe mbele ya viumbe, awe kila mmoja atuombea dua. Hawa ni watu tunawazingatia wamekufa, lakini ni kama walio hai, wanatembea na kheri zao, wao wako makaburini. Wama mata, wala hajafa man taraka waladan saliha, yule ambaye akaacha mtoto mwema hajafa, japokuwa mwili uko kaburini. Ni kwamba amali yake haijafa japokuwa roho imetoka katika dunia, kwa sababu mtoto yule alimlea vyema akafahamu wema. Fakharaja min baitihi ila kabri abihi, akatoka nyumbani kwake akenda kaburini kwa babake, au kabri ummihi, au kaburi ya mamake, akainua mikono akamuombea mzazi wake. Alijua thamani ya alivyolelewa na babake, na hapo ndipo mzee ikambainikia zaidi kwamba yeye aliacha athari duniani. Mwajua kuna wazee watamani dua na hawapati dua, na wana vijana chungu nzima, lakini watoto wenyewe wata pengine kushika ndia kwenda mpaka kaburini kuizuru ile kaburi, hata nyumbani, hata akisikia adhana akimaliza kuomba ile dua hasemi rabbi ghufirli waliwalidayya. Huku ni kumweka mzazi wako mahali gani? Ndio tukasema ni hadithi ya Liza, lakini inatia hamu ya amali. Sasa ni mfunzo ambalo tunapewa mimi na wewe, wazee na vijana, ya kuwa ikiwa ni watoto sisi tuhakikishe dua saa zote kwa wazazi wetu, na tukiwa ni wazee sisi tuhakikishe tumewalea watoto malezi mema. Indama namut sayad'u lana yakumuna bidawa, watasimama na dua wakituombea sisi. Jamani, haya ni mambo ambayo yanatakikana tuyaache katika dunia hii, tuondoke na athari, tusije tukaondoka duniani tukawa hatuna chochote. Mshairi asema kwa kumalizia, wa afdalu nnasi ma baina alwara rajulun Na mbora wa watu kati ya viumbe ni mtu tuqdha ala yadihi linnasi hajatu, hukidhiwa kupitia mkononi mwake haja za watu. Yani eni mtu kwake akawa na tatizo akarudi patupu, au yeye yuko tayari kutafuta hawaija nnas, haja za watu. Kasema la tamna'anna yada alma'rufi an ahadin, usizuie mkono wa wema kumfanyia mtu yoyote. Madumta muqtadiran fas'ad tarata, maadamu una uwezo basi nali saada taratin, kwa mara nyingi. Washkur, na ushukuru. Fadhaila sin'an idha ju'ilta, fadhila za kutengeneza kheri wakati wewe ukifanya au ukitendewa, ilaika, kwako wewe, la laka inda nnasi hajati, japokuwa wewe kwa watu huna haja, lakini watu wakaja kwako wakakufanya wewe ndiwe mwenye kuwakidhia zile haja zao, basi kuwa mtekelezaji na ushukuru kwa kuwa mtu amekuja kutaka kufanyiwa haja zake, useme alhamdulillah, amewapita wangapi akaja kwangu akaniona mimi ndiye mwenye kustahili kuifanya kheri hii. Sio amekuja wewe na asubuhi milangoni tu bana. Wewe shukuru anapokuja mtu kulilia haja, ata tatizo, akakuchagua wewe kuwa mwenye kumfanyia. Akasema qad mata qaumun wama matat makarimuhum, kumekufa watu lakini makarimu yao hayajakufa. Kuna baadhi ya watu lau watatajwa, kila mmoja subhanallah, ametuondokea kabla hatujaisha hamu naye. Ilikuwa mtu wa kisawasawa, kwa mtu wa kheri zake, ilikuwa mtu wa manufaa, ilikuwa mtu wa rai, ilikuwa mtu ambaye anakuliwaza. Sasa sema kuna watu wamekufa, lakini mema yao na takrima zao hazijafa. Waasha qaumun wahum fi nnasi amwatu, na kuna watu wameishi kwa muda mrefu kati ya watu, lakini wao maiti, yani wapo tu, hawasaidii chochote, wapo tu na wao wawaona tu. Wewe utaishije katika dunia hii ukose kuacha athari japo kuwa ya kauli? Tafuta neno zuri umpe mtu, tafuta fikra nzuri umpe mtu, utakuwa umeacha athari katika dunia hii. Kesho aondoka yule uliyempa fikra akafanya jambo, jambo likawa laendelea kuwa, wewe unavuna thawabu. Ndugu Muislamu, Ramadhani hiyo hujui kwamba hii Ramadhani kwanza utaimaliza. Kwa nini husemi katika akili yako, sitaki itoke Ramadhani bila kuacha athari itakayonitengenezea kaburi yangu? Sijui ikiwa nitafikia Ramadhani nyingine, nataka niishi, nikifa iwe bado hata Ramadhani nyingine ikija, mimi navuna thawabu kama wanavyovuna walioko katika hii dunia. Na huyu ndiye mwanadamu anayetakikana aishi na anayezingatiwa ndiye aliyefaulu kabisa katika dunia. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuacha athari njema katika hii dunia, na asitujalie kuwa ni katika wale ambao wako duniani lakini ni kama maiti. Mwenyezi Mungu, twakuomba kwa Ramadhani tulionayo tuweze kuwa na athari chungu mzima zenye kunufaisha ulimwengu na zitakazotufaa kesho akhira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.